Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, hii ni breaking news kabisa. Hii ni taarifa ya moto mpya ambayo bwana imeweza kutufikia sasa hivi tunavyozungumza, ni kwamba wimbo wa kwake Jux ambao kamshirikisha Diamond Platnumz Enjoy, wimbo ambao ulikuwa unafanya vizuri kweli kweli, audio ilikuwa na takriban milioni kama ilikuwa inaelekea 10. Nilikuwa sijaiangalia siku nyingi, lakini mara ya mwisho ilikuwa na milioni 8 kipindi mimi nimeangalia. Kwa hiyo sasa hivi inawezekana hata ilikuwa imekaribia kufika milioni 10 au tayari ilikuwa imeshafika. So ile audio imeweza kupigwa copyright claim na jamaa kutokea Kongo ambaye anaitwa ni Saporoguano Odenu ni jamani ni Saporoguano Odenums. Unaona bwana, so huyu jamaa ndo ameweza kupiga copyright claim kwa kudai kwamba wamekopi kutoka kwenye wimbo wake. Sasa nimejaribu kufuatilia huo wimbo wa huyu jamaa lakini kwa bahati mbaya sijaupata, lakini ukiwa na link ya ile audio ya Enjoy ukibonyeza basi watakwambia kwamba this video is no longer available due to a copyright claim by Sapologuano Odemzi ambaye jamaa kampiga huyu Jux. Kwa hiyo imekuwa ni taarifa kubwa ambayo kiukweli imezua gumzo, imezua taharuki. Maana yake vile vitu ambavyo vilikuwa vinazungumziwa kwamba bwana mambo ya kukopikopi wasanii wa Tanzania tuache, ndo hivi sasa vinaanza kujitokeza. Yeye akaja akasema jamani, mbona sielewi. Yeye akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema umepoa sana lakini ni nzuri sana na upenda jamani, kwamba huu wimbo ni mzuri sana na upenda, lakini ndo hivyo tayari umeshapigwa copyright. Kwa sababu kwamba kweli kabisa haipo aisee, nimeenda kuhakikisha mwenyewe. Huyo mwingine pia akaja akasema kwamba ikirudi tena hewani naombeni jamani mtujulishe. Huyo akaja akasema kwamba kuleni chuma hicho, kwa sababu kwamba Domo ndo alimshauri Jux, maana Jux hanaga hizo tabia za kukopi. Yakaja akasema haya ndo mambo ni yapendayo sasa. So hapo unaweza kuona watu wameanza kumtupia lawama Diamond Platnumz kwamba bwana yeye ndo aliyemshauri Jux, kwa sababu Jux hanaga hivyo vitu vya kukopikopi. Naona bwana, so lawama zote zinaenda kwa Diamond Platnumz, na inawezekana sasa hivi wako pia wanashirikiana na Kim Kyando kuhakikisha kwamba bwana ule wimbo unarudi hewani. Yule jamaa ambaye anashughulikia mambo ya digital pale Wasafi. Yakaja akasema kwamba ndo haya mambo ni yapendayo sasa kuyasikia. Yakaja akasema kwamba ila jamani tumesha enjoy, hata kama wamefuta lakini tumeenjoy. Kwa sababu kwamba da, anasema wivu na watesa mashabiki wa Alikiba. Yakaja akasema kwamba aliyeibiwa sasa ni Harmorapa wa Tanzania. Kwamba bwana aliyeibiwa huo wimbo sio hata msanii mkubwa kutokea huko Kongo, watu wanasema ni Harmorapa wa Tanzania. Mwingine pia akaja akasema kwamba eti hapo wanatafuta ya kuiba. Okay. Yakaja akasema maisha mafupi ni simple. Huyu akaja akasema kwamba ya nini tuumizane roho wakati maisha mafupi ni simple. Yakaja akasema kwamba nasemaje huyo. Mwingine akaja akasema bado ipo bwana, update YouTube yako huenda inachelewesha taarifa. Huyu akaja akasema kwamba yes, hata mimi sasa hivi nimetoka kuangalia naona kama bado ipo. Huyu akaja akasema video ipo lakini audio haipo jamani. Huyu akaja akasema kwamba akasema audio sio video jamani. Huyu akaja akasema kwamba tuliza kisapro kwamba tuliza kisampilo jamani sijui maana gani. Huyu akaja akasema jamani mtajua wenyewe. Huyu akaja akasema kwani Simba anajali sasa? Yeye hata ajali. Kwa sababu kwamba ubunifu Tanzania ni zero, lakini pia hawataki ushauri kwa wanaojua mambo ya copyright. Kwamba bwana ubunifu Tanzania ni zero, lakini pia watu hawataki ushauri. Kwa sababu kwamba wanaojua kina nani na hawa wanaojua kwao wamejishauri nini. Yakaja akasema ila ni kali jamani, haswa ukiwa unakunywa juisi baridi huku unasikiliza, yani no stress. So hapa anasema wimbo ni mkali kweli kweli, hasa ukiwa unasikiliza huku unakunywa juisi yako ya baridi.
Mwingine pia akaja akasema wacha we, kumbe kivumbi leo. Kwa sababu kwamba safi kabisa. Anasema kwamba waliambiwa wameiba wakaanza kutukana. Na domo lake hilo kama teja. Huyu akaja akasema bado ipo video YouTube. Kwa sababu kwamba umeambiwa audio imetoka. Kwa sababu kwamba mbona zote zipo, audio ipo kwenye Audiomack na video ipo kwenye YouTube. Nendeni mkasearch muone. Yeye akaja akasema kwa hiyo concert ya Kigali. Okay. Yeye akaja akasema kwamba hatujali sisi, tushalicheza kitambo, hayo mengine ni ya app. Anasema kwamba uwe ready tu. Yeye akaja akasema kumekucha, kuleni chuma hicho cha moto kweli kweli, mzigo mpya mjini, skincare OG zipo. Okay. Yeye akaja akasema hizi aibu si ndogo ndogo jamani, ni aibu kubwa, especially to the iconic musician like Diamond Platnumz. Naona bwana kwamba hizo aibu si ndogo ndogo za kubeza, bali ni aibu kubwa especially kwa mtu kama Diamond Platnumz. Yeye akaja akasema wa Tanzania bwana, mbona mnatia aibu? Kwa sababu kwamba oh, mbona YouTube bado ipo? Akasema ipo audio, ipo video, audio haipo. Yeye akaja akasema sasa itakuwaje, wamebaniwa wengine, aibu naona mie huku jamani. Ai awe, anasema kichwa kinauma. Kichwa kinauma. Anasema kwamba anasema akatukana pala, alafu akasema ini wanaume voice. Yakaja akasema kwamba he, aibu ya taifa hii jamani, wimbo mkubwa vile haupo. Yakaja akasema kwamba kikubwa tunapiga show. Yakaja akasema anasemaje sasa hivi tena sio nyimbo za Nigeria. Anasema mwingine akaja akasema kwamba du, mpaka Wakongo kumbe tunawaibia, hadi Wakongo kumbe tunawaibia. Hizo ni baadhi ya komenti za watu baada ya hiyo taarifa ya wimbo kwake Diamond Platnumz ya wimbo kwake JUX ambao amemshirikisha Diamond kuondolewa.